Mungu wetu awabariki. Tunawakaribisha ndugu na dada katika kipindi chetu cha kila siku. Tunayo neema kukutana kwa mara nyingine, si kulingana na kile tulichokipenda sisi, si kulingana na kile ambacho tulikuwa na uhakika nacho, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunawakaribisha wote kwa pamoja tuweze kushare neno la Mungu ambalo ameliweka ndani yetu kwa ajili ya kulisha taifa lake. Si kwa bure tutaulizwa. Kila mmoja wetu atahusika kwa kile atakachokisikia. Mungu awabariki sana. Basi kwa kufungua kipindi chetu, naomba tumuombe Mungu ili tuingie uweponi mwake. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu imekupendeza jinsi ilivyo leo. Ubarikiwe jina lako, utukuzwe wewe uliye juu. Asante Baba kwa sababu wewe umekamilika. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni yule usiyeshindwa. Mungu, tunakuja mbele zako tukiamini tunayo madhaifu Baba. Tunaomba utuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Andamana pamoja nasi, ukianza ibada hii pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, utukufu utakurudia wewe Baba. Baba, ingia ndani ya mioyo ya wale uliowalenga leo. Unajua kila mmoja haja ya moyo wake. Basi lifanye neno hili lipenyeze ndani yao na liweze kuzaa matunda katika jina lako Yesu Kristo. Amani yako iwe pamoja nasi. Nitumie kama chombo Baba. Usiruhusu mawazo yangu yaweze kutoka, maana hayawezi kumsaidia yeyote anayekwenda kusikia, bali ya kwako Baba yaweze kutoka kulingana na vile ulivyopangilia. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Naamini utatenda kwa imani Baba. Ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Hallelujah. Somo letu la leo ni shuhuda yako ina umuhimu. Bwana awabariki sana. Narudia tena, shuhuda ama ushuhuda wako, shuhuda yako ina umuhimu. Sorry. Ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, tunayo neema. Kwanza hilo naomba watu tulielewe, kwa sababu walio wengi wanatazamia vitu vikubwa. Walio wengi wanaona kwamba Mungu ametenda katikati yao, ikiwa wamenunua magari, wakijenga majumba, wakiwa na biashara kubwa. Hapo ndipo wanaona mkono wa Bwana. Lakini wasiangalie kile walicho, maana sisi tumekombolewa si kwa kustahili, tumekombolewa kwa neema. Usingekuwa leo wewe jinsi ulivyo. Wangapi wako mahospitalini? Wangapi wamelazwa sasa hivi hawajiwezi? Wangapi wamezikwa? Wewe bado ni mzima, lakini unashindwa kupiga magoti hata dakika mbili kusema asante Bwana kwa haya ambayo umenitendea. Mungu atuhurumie sana. Hakuna muujiza mkubwa tulio nao katika maisha yetu. Kila tunapolala tunaamka kwa neema ya Mungu. Huo ni muujiza mkubwa ambao ungewekwa kipaumbele katika miujiza yote. Kwa sababu ukiwa una uhai huwezi kutafuta pesa. Ukiwa una uhai huwezi kupata mke. Ukiwa una uhai huwezi kupata mume. Ukiwa una uhai huwezi kuwa bosi. Ukiwa una uhai huwezi kuwa mfanyakazi. Kwa hiyo uhai ni jambo lenye thamani sana na ambalo kila mmoja wetu angeelewa siri kubwa ambayo ipo katika uhai, basi sote tungekuwa tunamshukuru Mungu, kwa sababu katika kushukuru iko nguvu nyuma yake. Mungu awabariki sana. Leo nataka tuzungumzie shuhuda yako ina umuhimu. Ni nini maana ya shuhuda? Tunazungumzia shuhuda ni tendo la kusimuliwa yale tuliyoyaona, yale tuliyoyasikia, tunayoyajua kuhusiana na yale yanahusiana na Mungu aliyotutendea. Naomba nirudie tena. Shuhuda ni tendo la kusimulia yale tuliyoyaona, kusikia, tunayojua kuhusiana na yale Mungu alitutendea. Leo nataka tuone kwa nini watu wanapaswa kushuhudia. Maana watu wakiambiwa kushuhudia wanaona kwamba ni jambo la kawaida. Lakini nataka nitoe siri hii, labda baada ya kukutana na ujumbe huu unaweza kukusaidia, kukusogeza mbele, ili uone nguvu iliyo katika shuhuda unazozitoa kila siku. Maana unapotoa shuhuda unaona kawaida, lakini hujui umetengeneza nini katika mahusiano yako wewe na Mungu. Mungu awabariki sana. Nimesema shuhuda ni jambo lolote uliloliona, ulilolisikia, yale unayoyajua kuhusiana na matendo makuu ya Mungu ambayo amekutendea wewe ama amewatendea watu wengine. Hiyo ndiyo shuhuda. Maana tendo la kutangaza yale tuliyoyaona, kusikia na tunayoyajua inatufanya tuwe kitu kingine katika maisha ya mwili, pia katika maisha ya kiroho. Mungu awabariki sana. Leo nataka nikutie nguvu. Hata kama ulikuwa umeanza kukata tamaa, nataka nikwambie jambo moja kwamba si kwa bahati mbaya ndiyo maana unaishi leo. Mungu habahatishi. Mungu hawezi kuchanganyikiwa na kila anachokifanya. Mungu hawezi kufanya kama mwanadamu. Mungu anapangilia mambo yake na kile anachokipanga ndicho kinatokea. Sio kama mimi. Mimi naweza nikawa na mpango wowote ule katika maisha yangu, lakini kwa sababu yanategemea vitu fulani, kuna muda upo, kuna mwili utahisi kuchoka, mimi mwenyewe nitakuwa na njaa wakati mwingine, nitakuwa na mahitaji mbalimbali ambayo yanaweza kunisababisha mimi nisifanikishe kile ninachokipanga. Ndio maana neno la Mungu linasema bora tuwe watu wa kukumbuka neno hili kwamba nitafanya Mungu akipenda, kwa sababu Mungu ndiye anayependa kila siku. Ukimpa Mungu maisha yako, ukimpa Mungu mapenzi yake yafanyike, unamwachia mzigo. Wewe unaishi kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu anakuongoza kulingana na mapenzi yake yeye mwenyewe, sio mapenzi yako tena. Kwa sababu chunguza mapenzi yako wewe, 70% umeshikiliwa na mwili. Kwa hiyo mwili hauwezi ukaendana na roho. Tambua kwamba Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, lazima ukubali kuongozwa na roho, kwa sababu unapoongozwa na roho unaua yale matendo ya mwili ndani yako ambayo yangekufanya wewe usimruhusu Mungu afanye mapenzi yake, lakini unayapa mapenzi ya mwili kipaumbele. Haleluya! Kwa hiyo Ni lazima tuelewe kuna nguvu katika shuhuda unazozitoa kila kukicha. Kuna nguvu katika kile unachokiambiwa kwamba shuhudia mbele za kanisa, shuhudia mbele za mtu mwingine, shuhudia mbele za muumini matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Naomba nitoe mfano wa shuhuda. Mungu awabariki sana. Shuhuda ziko tofauti tofauti, lakini ushuhuda unaweza ukatolewa hata na mwandishi wa habari katika namna ya kutangaza habari. Mwandishi anaandika mambo aliyoyaona, mwandishi anaandika yale aliyosikia, mwandishi anaandika yale anayoyajua. Mungu awabariki sana. Lakini leo sisi tunazungumzia matendo makuu ya Mungu. Ushuhuda mwingine ni mtuhumiwa mahakamani. Mtuhumiwa mahakamani anaomba una ushahidi, anaulizwa una ushahidi kwa hichi unachokidai kwamba ni kweli. Akisema ndiyo nina ushahidi, ushahidi utasikilizwa, na ushahidi ukiwa una ukweli ndani yake, anaweza akashinda hiyo kesi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kushuhudia, mtu anashuhudia kile alichokiona, alichokisikia na anachokijua. Mara nyingi sisi tunaoshuhudia vitu vya kuambiwa, tunashuhudia tofauti na ukweli ulivyo. Ndio maana unapoambiwa habari, usishuhudie kama wewe uliona, usishuhudie kama wewe ulisikia, usishuhudie kama mtu ambaye anayajua yale mambo, ushuhudie kama yule aliyeambiwa. Lakini ushuhuda wa kweli, ushuhuda mzuri tunaozungumzia leo ni ushuhuda wa yule aliyetendewa, yule aliyesikia, yule anayejua. Mungu awabariki sana. Nataka nikuonyeshe kwa nini usiwe mzembe. Kwa nini usiachilie jambo lolote linapokutokea katika maisha yako. Ujue Mungu anatenda kazi yake katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anahitaji sifa zetu. Mungu hataki umuone kama Mungu tu, lakini Mungu anataka umpe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Anataka umuone kama kila kitu ni yeye. Kama si yeye, basi hakuna chochote ambacho wewe unaweza ukafanya. Mungu akubariki sana. Swali linakuja, kwa nini kushuhudia? Kwa nini tuwe tunashuhudia? Nitatoa sababu mojawapo au moja kubwa ambayo inatufanya sisi tunalazimika kushuhudia, hata kama tunaona ni madogo. Haya madogo tunayo ya dharau, haya madogo madogo tunayoyaona hayafai, Mungu anayahitaji tuyasimulie na watu wengine wasikie, ili Mungu aweze kutukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu za kushuhudia zipo nyingi, lakini leo tunataja mojawapo moja ambayo ni kubwa kwa zote. Mungu awabariki. Kushuhudia ama kusimulia matendo makuu ya Mungu kwa watu wengine ni kumpa Mungu utukufu, kwa sababu kumbukeni kwamba anafanya yote kwa ajili ya sifa, wasioamini wapate kuamini na kumtukuza Mungu. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Kutoka Naomba tusome Kutoka sura ya 14. Kutoka 14 mstari wa 4 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Jambo la kwanza, nataka uelewe kwamba Mungu anataka sifa. Mungu anataka utukufu. Mungu hataki umchukulie wa kawaida. Mungu anataka umuinue. Mungu anataka umheshimu. Mungu anataka umtukuze siku zote katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaruhusu mambo mengine katika maisha yako. Mungu anaruhusu mambo mengine ikiwa mabaya au mazuri, kwa sababu aweze kutukuzwa. Kwa sababu unapopitia mambo fulani fulani na ukiwa umeamini kwamba Mkristo wa kweli lazima awe na shuhuda, na unaposhuhudia matendo makuu ya Mungu, Mungu anapata utukufu. Na baada ya utukufu kwako ni mibaraka. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona kwamba tunalazimika kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwa sababu Mungu anahitaji utukufu. Katika shuhuda kuna utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kumtukuza Mungu katika shuhuda zetu. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi 106. Zaburi 106 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema. Hakuna mwema kama Mungu. Sijawahi ona mtu mwema kama Mungu. Mungu ni mwema. Mungu anapokupenda wewe, angalii madhaifu yako. Mungu anapokuita wewe, angalii unashindwa nini, unaweza nini. Mungu anakuita kulingana na upendo wake, upendo wa agapao, upendo wa kiungu ambao hauchunguzi, ambao hauna kiburi ndani yake. Ni upendo halali, upendo original, sio kama upendo wa kiulimwengu ambao mtu atakupenda leo lakini baadaye anakusengenya, baadaye anakuwa mnafiki kwako. Mungu si mnafiki. Mungu akikupenda anapenda kweli. Kwa hiyo Mungu anatupenda na Mungu anataka tuzishuhudie, tushuhudie matendo yake makuu, tuyaanike wazi matendo makuu ya Mungu ili Mungu aweze kupata utukufu. Haleluya. Sababu ya kushuhudia ni kumpa Mungu utukufu. Nataka ukariri jambo hilo, weka katika akili zako kwamba kwa nini tunashuhudia. Tunashuhudia kwa sababu tunampa Mungu utukufu kwa yale matendo makuu aliyotutendea. Tunaendelea. Biblia inatutia moyo kwamba lazima tuwe na ujasiri tunaposhuhudia, maana ni mambo tuliyoyaona na kusikia yakitendeka. Tuendelee kulitangaza neno la Mungu kwa ujasiri wote kama walivyofanya mitume. Naomba tusome Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu Wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu. Neno la Mungu linasema usiuonee haya ushuhuda. Usiwe mwenye aibu unapotakiwa kushuhudia, maana ipo nguvu ambayo ipo nyuma ya ushuhuda wako. Mungu hataki ukaekae na siri aliyokutendea. Mungu hataki ukae nayo moyoni yale aliyokutendea. Mungu anataka ushuhudie, watu wengine wasikie. Mungu anataka ushuhudie, uweke wazi matendo makuu ya Mungu, ili Mungu apate kutukuzwa katika yale matendo. Haleluya. Kwa hiyo usikaekae na kile ulichofanyiwa na Mungu. Unapojaribu kutunza shuhuda za Mungu, shuhuda moja inakuja unaweka ndani, shuhuda nyingine unalimbikiza shuhuda. Unakuwa na shuhuda hata 20 lakini hautoi hata moja. Unajinyima baraka. Unajinyima baraka. Ungekuwa umeshakuwa mbali. Ungekuwa mbali. Lakini kwa sababu una sita sita, unauonea aibu ushuhuda, basi kwanza unashindwa kumtukuza Mungu. Pili, unakosa baraka zako, kwa sababu katika kutukuza kuna baraka. Mungu akubariki sana ndugu. Naomba tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Mitume walifundishwa na Bwana Yesu. Mitume waliishi pamoja na Bwana Yesu. Mitume waliona matendo aliyoyatenda Bwana Yesu. Kwa hiyo hawa wasingekaa kimya. Wasingekaa kimya, washindwe kushuhudia matendo walioyaona, kwa sababu namna ya kushuhudia wanatangaza neno la Mungu. Namna wanavyofanya katika shuhuda zao wanamtukuza Mungu. Kumbuka kwamba mitume walifanya mambo ya ajabu, waliwashangaza watu. Ni kwa sababu hawakukaa kimya, walitoa aibu, wakawa na ujasiri wa kushuhudia, wakawa wanashuhudia matendo makuu ya Mungu, na watu wengi wakamjia Mungu, na watu wengi wakaokolewa, watu wengi wakabarikiwa na ule ushuhuda wao. Kwa hiyo nafikiri wangekaa kimya kama mimi na wewe leo, wasingewavuna au wavua watu wale waliokuwa nao. Mungu awabariki sana. Walitenda matendo makuu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, na wao hawakukaa kimya. Kipindi chote walipoona matendo makuu ya Mungu, waliyaweka wazi, wakayashuhudia mbele za watu, na Mungu akatukuzwa. Kazi yao ikawa kubwa, wakazidi kuaminiwa na wakatenda matendo makuu. Mungu awabariki sana. Naomba nikuambie jambo moja ndugu yangu. Shuhuda ulizo nazo umekuwa na nyingi sana, lakini huwezi kujua kwa nini unashindwa kubarikiwa. Tatizo ni kwamba unaona aibu kushuhudia. Tatizo ni kwamba hutaki kuweka bayana, hutaki kuweka wazi matendo makuu ya Mungu. Na kuomba mpendwa, kuanzia leo unapokutana na ujumbe huu, shuhudia, weka wazi matendo ambayo Mungu aliyokutendea. Utabarikiwa kila siku za maisha yako. Mungu akubariki sana. Tutakutana ikiwa ni majaliwa Katika wiki lijalo tukipata nafasi au kesho, siku yoyote, tutaweza kufanya kipindi kingine na tutaendelea kubarikiwa. Usichoke kutufuatilia. Mungu atakubariki kwa hili unalolifanya. Asanteni sana.